Kwa hiyo yeah.
Beka, mkoja tuongee ukweli, unajua. Ugumu ni nini hapo?
Hamna ugumu ndugu yangu, ni mipango tu, hamna ugumu. Yaani wewe utaona tu siku yote mimi mwenyewe nikijisikia nikiamua, yani ghafla tutaona tap.
Tuishi baba, kadi zije.
Ndio maana nasema mimi sipendagi yani mtu anisukume, yani anipelekeshe kwamba nataka hivi fanye hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Inakuja automatically.
Inakujaga yenyewe tu, alafu kinipelekesha nikifanya naweza nikafanya, yani nafanya tu, yani haitoki moyoni, sio nzuri.
Mm.
Hapo sasa nimekuelewa.
Okay.
Yeah.
Unataka moyo uwe tayari, yani kwamba bwana leo naoa.
Yes, yani kitu kama hicho. Na nikifanya
Sanya bwana, mi nimesikia swala la pengine inaweza ikawa ndo kikwazo. Nimesikia swala la mahari milioni 20 nini na nini na vitu vingine kama hivyo.
Hawezi akashindwa bwana.
Sasa nikasema da bwana, si crown mpya kabisa hii. Hii milioni 20 Beka akiwekeza kwenye mziki wake ana magoma mangapi hapa?
mahari mimi nafikiri sio changamoto sana. Alafu hiyo swala mahari mimi ndo nilikuzaga ili watu wajue.
Mm.
Nilikuwa Singida kwenye show kesha mwaka mpya, nikajisikia tu usiku nikaandika andika message yangu. Asubuhi ikahiti huko kwenye manini huko
Mm.
Mitandao.
Nitembea.
mitandaoni huko ikahiti, lakini sio kwamba swala ambalo mimi nimeambiwa.
Mm.
Sijai kuambiwa mahari hiyo mimi.
Mm.
Na kiwango cha mali ambacho niliambiwa, lakini sio pesa hiyo, na hakiwezi kunishinda. Yaani hakiwezi kunishinda kabisa.
Sahihi.
Kwa hiyo niliamua kuchangamsha. Unajua mitandao yetu wa Bongo tunapenda vitu hivyo kuliko serious issue tukawa.
Mm. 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 Mm.
Kwa mimi nilifanya vile na vitu kama hivyo, lakini sio shida mahali. Yeah, yani mahali haiwezi kunishinda mimi.
Okay.
Ni moyo.
Mimi na studio rafiki yangu sasa naizindua, nafikiri Mungu akipenda soon Flavor Music.
Mm. Okay.
Ukiangalia ukiona vitu ambavyo vipo, alafu utajiuliza kwamba ndo alishindwa kutoa mahali kafungua hii.
Mm.
Na sio kweli, sio kweli kabisa yani.
Uwekezaji wake ni mkubwa. Katika 100% ni asilimia ngapi mpaka sasa hivi tumeshatimiza taratibu za kutaka kumuoa bibie?
Sahihi.
Kama kwa asilimia ngapi hivi?
Si ni Waislamu mzee wangu, hamnaga taratibu hivyo yani.
Mm.
Yaani tuseme hamna asilimia yote, kwa sababu mimi nilitoaga nini tu? Nilitoa barua na si barua na sijui nini na wanaita kishika uchumba sio nini, vitu kama hivyo.
Mm. Ukishika uchumba. Mm.
Kwa sio Waislamu hatuna mambo mengi. Yaani mimi nikiamua kuoa maanake naweza kuoa siku moja tu. Yaani nikiamua kuoa kesho, kesho naoa namaliza kila kitu.
Mm. Kesho.
Kwa hiyo nikisema hapa bado asilimia kadhaa, mimi sio Mkristo kusema kuna vipengele vingi sio nini, no, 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 no.
Vipengele vingi, ama vipengele vingi.
Ni mimi tu na siku yoyote, muda wote, mwaka wote, ni watu wanaweza wakashangaa tu kwa surprise, namaliza mchongo basi natulia zangu.
Mm. Okay. Nakubali, safi. Speaking of mahusiano ya ndoa, hasa kwa mastaa, mara nyingi inakuwa ni kichefuchefu na ni vitu ambavyo yani ni pasua kichwa.
Umeona eh?
Si umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu wewe maarufu tayari pia umemfanya mke wako au mtarajiwa kuwa maarufu, si umeelewa?
Yamekuwa yes, yes. Yeah.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana na mtarajia kuingia kwenye ndoa.
Yeah. Yeah.
Natamani kufahamu mmejipanga vipi sasa kuhakikisha kwamba hata zile changamoto ambazo zilikuwa zinatokea nyuma mnapoelekea kwenye ndoa hazitokei, hizi za kuachana chana nini, wewe unajua mwenyewe.
Sasa unajua sisi kwetu pia, yani kwa dini yetu kuoa rahisi, kuachana rahisi.
Mm. Mm.
Yani unaweza kuoa alafu kesho tu
Mkachana.
Yeah, sure.
kaachana, yani zinatoka hizo talaka fresh tu yani, lakini Wakristo wakioana kuachana changamoto haiwezekani yani.
Mm. Talaka. Mm.
Milele hiyo baba.
Ngumu.
Mm.
Kwa hiyo kuhusu kujipanga kwamba tukioana sasa ya mambo tuta cancel vipi, nafikiri siwezi kuliahidi.
Mm.
Tukioana mambo haya yanawezekana yakaendelea tu, lakini kikubwa kwamba wao tunataka kuoana sasa. Inabidi kuwa makini, kuna vitu inabidi kidogo yani mioyo ikazwe, yani wewe kaza moyo,
Tuviache.
Mm.
kaza moyo. Ukikuta kitu chochote kimekukera, kausha.
Mm.
Hasira zako zitaisha ukivumilia siku mbili au tatu.
Mm.
Lakini ukipandisha moli kama hivyo basi tutasumbua maustaz kila siku.
Wazazi kila siku nyumbani.
Vitu kama hivyo.
Da.
Hivyo unaviwaza sana eh?
Na sio
Kwenye ndoa ukiingia kwamba bwana unajua hapa
vinakuaga.
Mm.
ndo tayari, hapa huyu ndo mke wangu, ndo mwanaume wangu, hivi vitu inabidi niache. Sema kweli.
Mm.
Kuacha tunaacha, sio kama ulivyosema. Yaani sio kwamba mimi nafanya hivyo vitu, mimi sifanyi hivyo vitu. Mimi mwanangu mimi yani nusu malaika kabisa.
Kama alivyosema.
Nakwambia kabisa. Wewe sifanyi hivyo vitu, sema vitu vingine vinatokeaga tu kwenye simu.
Mm. Mm.
Vinatokeaga tu, ukifanya hiki unakuta hivyo hivyo. Yaani vipo tu.
Kinatoka.
Kwa mfano naweza kashika simu yangu huu mwezi mtukufu.
Eh.
Mimi nafunga ujue.
Mm.
Pamoja na mambo yote ya muziki muziki naimba nafanya nini navaa mapile tena lakini nafunga.
Mm.
Ulinipigia simu juzi kwa sijashika niko zangu msikitini na vitu kama hivyo.
Eh. Ah, okay. Eh.
Kwa hiyo kuna wakati unaweza message watu wananitumia sana message.
Mm.
Hawa watu Waislamu sana sana, bwana hivi futari nini kitu kama hiko.
Mm.
Kwa hiyo mimi wengine nikiona naambia nitumie namba yako huko huko DM.
Eh.
Nikimtumia kitu kidogo, yeye kushukuru yake anashukuru, anaweka na ua kopa na nini, anasema asante kopa kwa inakaa juu, ukifungua ukiona hiyo kopa, yaani huwezi kufuatilia kingine ili kwa chatting ya nini?
Mm. Eh.
Hii ni nini?
Eh.
Ah, kopa kumbe waelewi.
Mpaka elewe. Yaani okay.
Kwa kwa vitu vingi sana tofauti tofauti.
Aliniomba hela ya futari. Yaani imekuwaje samakopa?
Vitu kama hiyo, lakini watu ni upendo tu.
Eh.
Sababu 1095 za Samia.